Wamefika wanafunzi kwa wazazi. Hamjambo wanafunzi, hai. Asanteni kutukaribisha hapa siku ya leo. Na mimi nilikuwa naelekea kule Nairobi, nikaona jamu kubwa sana hapa Shianda, nikashindwa ni mambo gani yanaendelea hapa, lakini nimeambiwa ya kwamba siku ya leo mbunge wa Mumias East rafiki yangu PK Salasya analeta hapa nyumbani buses ya shule karibu tano. Shule ya St. Peters Haunga wanapata basi yao mpya. Mupo St. Peters, mpo? Shule ya Shivinga Secondary wanapata basi yao mpya. Mupo?
Basi na record.
Shule ya St. Matthews, St. Matthews wako Mung'ang'a, St. Matthews Mung'ang'a wapo? Wako kwa basi ndani? Oh, wametulia, waombewe kwanza. Na pia tuko na St. Gabriel Isongo. Isongo wapo? Ah, wako hapa, asante sana. Asanteni sana na pongezi. Sisi tumekuja hapa kama mashahidi siku ya leo kumpongeza mbunge wenu, kupongeza viongozi wa eneo hili na hata pia kupongeza rafiki yangu Washiali ambaye alikuwa mbunge kabla ya ndugu yangu Salasya kwa mipango ambayo ameweka ya CDF, na sasa ndugu Salasya amechukua ushukani. We want to wish you well, my brother. Hongera, pongezi. Lakini pia nishukuru watu wa Mumias East sababu mmechukua kijana mdogo kuwa kiongozi wenu. Siku ya leo tuko tunaona mbele yetu the future leaders. Hawa wanafunzi wa shule hizi tunaona more PK Salasya coming. Watakuwa wabunge, watakuwa mawaziri, watakuwa hata marais kati yenu. So we are here to encourage you. Na leo mimi sitaki niseme mengi, ni kushukuru tu watu wa Mumias East. Wakati tumekuja kuwaomba nafasi, Salasya alikuwa na many other competitors. Ninyi mlimchagua kama hakuwa na kitu chochote. Nasikia kuna wengine walikuwa wanasema huyu jamaa hakuwa na pesa, hakuwa na hela, hakuwa na nyumba, hakuwa hata na bibi, ati anakaa kama ile ndege inaitwa nini, Opicho, ati anakaa kwa calavat. Niliwaambia siku moja wanaokudharau watakusalimia kwa heshima. Sasa PK, hawa wazazi wako, hawa wadosi wako, you are jobless, they have given you a job to do. I'm so proud to see you doing a good job for the people of Mumias East na wanafunzi hawa walio mbele yetu. Na hata waseme nini juu yako, wewe endelea kukaa kwa hii calavat ya Mumias East, endelea kufanyia watu wa Mumias East kazi. 2027 hawa ndio watatupa kazi tena, wewe PK Salasya. Wadosi sio wale wako Nairobi, mdosi wako sio Wamalwa, wadosi wako ni watu hawa wa Wanga wa Mumias East. Hawa ndio wadosi wako. Stay with them, work with them and work for them, my brother. We wish you well. Na leo ni kuuliza tu watu wa Mumias East, tunawaachia huyu kijana mdogo mumulee. Huyu injinia Nyarotso alikuwa hapa na ndugu yangu marehemu Wamalwa kijana. Wakati huo Wamalwa kijana aliona kiongozi kijana mdogo sana, alikuwa anaitwa ndugu Khalwale, akamshika mkono. Khalwale became a very top legislator in Kenya. Nasikia bado ako kule kwa bunge. We would like to see Peter Salasya grow and become a greater legislator than Dr. Khalwale. Please mulee huyu kijana, na mkimlea pia mjue yeye anatoka kwa chama changa sana. He's the youngest MP from the youngest party in the Republic of Kenya, the Democratic Action Party of Kenya. Tuwaomba mkimlea pia Wawanga, mlee hicho chama. Sijui kama jana mliona ndugu Musalia handed over ANC, alipeana kwa Issa Timamy Mpwani. Yeye ametoka siasa sasa, anaenda kuwa waziri. Weta.
Ametoka anaenda kuwa kule kwa Senate, kwa bunge. Mimi Wamalwa nimekuwa waziri, nimerudi kwa siasa sasa. Vindu vichenjanga. I wish my brothers well, wakienda kufanya kazi kwa ile serikali ya Kenya Kwanza. Mimi narudi nyumbani, tuanze kujipanga. Naomba mtushike mkono, mshike kijana wetu PK mkono, mshike chama chetu mkono, tutembee pamoja. Mwisho siku ya leo,